Tumepata swali kutoka kwa ndugu yetu yuko Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, anaitwa Juma Kideu. Ndugu Juma Kideu yeye anauliza swali kuhusiana na maisha yake ya ndoa. Anasema yeye ana mke na ana watoto pia, lakini anasema sasa hivi akikutana na mke wake katika tendo la mapenzi, basi anapata mwasho mkali na moto mkali na hali kama vile una pilipili katika uume. Yani anapomaliza tendo la mapenzi anakutana na muwasho mkali, hali kama ya pilipili na moto mkali katika uume. Sasa hali hiyo anashindwa kuivumilia, anasema, na hivyo anaona aulize na kutafuta njia mbalimbali za matibabu, lakini anasema wamekwenda sehemu mbalimbali katika hospitali na wanapewa dawa tu na hawaelewi kwamba shida ni nini hasa, kwa sababu wanatumia dawa mbalimbali lakini hawapati nafuu. Asante ndugu yetu Juma Kideu kutokea Dar es Salaam Temeke kwa swali lako. Kwanza tukupe pole. Matatizo kama haya katika jiji letu la Dar es Salaam yamekuwa ni matatizo mengi sana. Watu wengi wamekuwa nayo, wengine wanapata mwasho tu wanapomaliza tendo la mapenzi na wapenzi wao wanapata mwasho. Wanaume wengi wanakabiliwa na hiyo hali, na wengine wanapata hiyo pilipili tu hiyo hali ya ukali kama pilipili, na wengine wanapata hali kama ya moto. Ni vitu ambavyo vipo sana katika hili jiji letu la Dar es Salaam. Lakini hali hiyo ina sababu nyingi, haina sababu moja, ina sababu nyingi sana zinazopelekea hiyo hali, na kama hazitotibiwa hizi sababu, hiyo hali haiwezi kuisha. Hali ya kukutana na mwanamke halafu baada ya kukutana ukapata muwasho mkali kwenye uume ama ukapata hali kama ya moto au kama pilipili, basi sababu zake ziko nyingi. Inawezekana sababu ya kwanza akawa ana fungus ukeni huyu mwanamke, na kama unavyojua fungus wanaletwa na vitu mbalimbali wanapoingia kwa mwanamke wanaingia kwa sababu mbalimbali, na tulishafundisha huko nyuma. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na fungus kali, kama mwanaume utakutana naye huyu mwanamke, awe mpenzi wako awe mke wako au mmekutana tu, lakini akawa ana fungus kali, tafsiri yake ni lazima na wewe itakuchukua ile hali ya muwasho au kama pilipili. Lakini sababu nyingine inawezekana na maambukizi ya bakteria, maambukizi ya bakteria labda kama yale ya UTI iliyokuwa kali, ama ana ile PID kali mpaka anakuwa anatoa ile hali kama ya uchafu. Hiyo pia kama unakutana nayo basi pia inaweza ikakuletea hayo matatizo. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa vile vile linalosababisha kwa wanawake wengi kutoa hizi harufu mbaya, kuwa na hiyo miwasho ni magonjwa yale jamii ya syphilis. Haya yameenea sana hususan katika majiji mbalimbali na katika miji mbalimbali. Haya magonjwa yameenea sana. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na maambukizi haya, jamii ya magonjwa haya, yani kama vile kaswende, gono, hama, kaswende, gono, ama magonjwa mengine jamii ya hayo, basi hayo yanasababisha tatizo la muwasho ukeni kwa mwanamke. Yeye mwenyewe anapata hiyo hali ya miwasho, na ukikutana naye unapata hali ya muwasho au kama umepaka pilipili katika uume. Hiyo inasumbua sana na inawasumbua wanaume wengi kwa wapenzi wao. Inakuwa ni miongoni mwa hayo magonjwa. Lakini pia tatizo lingine ni ile hali ya mzio. Mzio wanasema Kiswahili, nyinyi mmezoea kusema katika lugha nyepesi tatizo la allergy. Mwanamke anaweza kuwa ana mzio. Mzio huu unatokana na nini? Labda aliwahi kukutana na mwanaume alafu ule mwanaume alivaa kondom. Sasa yale mafuta ya kondom yanapobaki katika uke wakati wanakutana katika tendo la mapenzi, kwa yale mafuta yanatengeneza hiyo hali kama ya fungus au hali ya mzio fulani, yani allergy, na hatimaye kama unakutana naye mchanganyiko wa yale mafuta pamoja na majimaji ya uke yanatengeneza muwasho mkali na wewe ukikutana naye unajisikia vitu vya namna hiyo. Haya ni mambo ambayo moja kati ya hayo yanawezekana, lakini hatujasema kwamba Huyu atakuwa ana magonjwa haya kama ya gono au ana kaswende au huyu atakuwa na UTI. Hatujasema, tumesema sababu za kukutana na mwanamke alafu ukapata muwasho, basi ni moja kati ya magonjwa haya, ikiwemo na tatizo la PID. Inapokuwa PID kali pia inasababisha hiyo, ikiwemo na maambukizi ya bakteria, ikiwemo na mafangasi. Kwa hiyo yako mambo mengi, hatujasema kitu kimoja, lakini haya yote tumeyachukua na kuyaweka pamoja ili wewe ndugu yetu Juma Kideu basi ujue wapi pa kuanzia. Haya ni magonjwa ambayo yanatibika, ni magonjwa ya kibiolojia, ni magonjwa ya kawaida, na iwapo atatumia dawa, anatumia dawa na anapona. Cha muhimu ni kufanya vipimo na kujua kati ya haya tuliyoyasema ni kipi kinachomsumbua mke wako mpaka hiyo hali wewe inakukuta. Kama una swali lingine unataka kutuuliza, tuandikie hapo chini swali lako, nasi tutaliona kisha tutakujibu. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic, wataalamu wa tiba mbadala kwa tiba pamoja na ushauri. Karibu sana.